Mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amewataka wanachama wa chama cha ACT Wazalendo kuongeza mshikamano, jambo ambalo litaleta mafanikio kwenye chama na nchi kwa ujumla.
Tuendeleze mshikamano. Hii jamani, ndiyo hazina yetu, ndiyo fedha zetu, ndiyo benki yetu, ndiyo rasilimali yetu. Tusimame katika safari yetu, tusimame katika malengo yetu. Insha Allah, mimi wala sina wasiwasi hata kidogo. Kama sikuyaona mimi, atayaona mtoto wangu, atayaona mjukuu wangu inshallah. Lakini tunayoyapigania inshallah tutafanikiwa.
Katibu wa organization wa chama hicho cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Omar Ali Shehe amesema mazumuni makubwa ya ziara hiyo ni kumtambulisha Mheshimiwa Othman Masoud Othman kwa wananchi wa Kaskazini Unguja.
Wanachama tulikuwa na kilio na hamu kubwa ya kumuona makamu wa kwanza wa rais na kuja kwetu. Kwa hiyo ziara hii ni kujibu yale masuala pamoja na kiu kubwa tuliyokuwa nayo ya kumleta rasmi makamu wa kwanza wa rais na kuja kumkabidhi kwenu. Kwa hiyo tutafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kumtambua yeye na kukabidhiwa, lakini vile vile na sisi huku hatutambue, au sio? Kwa hiyo kwa ufupi, kazi ya leo, madhumuni makubwa ya ziara hii ni kutambuana, yeye kuwatambua nyie na nyie kumtambua yeye na kukabidhiwa.
Makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar Mheshimiwa Juma Duni Haji amesema ziara hiyo imefufua nguvu na dhamira ya ukombozi.
Chama sisi na wewe ni kwenda kwa wananchi hawa tukafufua nguvu iliyokuwa imejengwa kwa miaka 30 na wewe ukishiriki chini chini, ili kuendeleza hoja aliyosema Babu Jussa, dhamira. Dhamira si cheo. Dhamira ni nini tunachokipigania, na tunachokipigania hatujakipata. Kwa hivyo dhamira yetu haijaondoka.
Ismail Jusaladu ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho amesema umoja na mshikamano ni urithi mkubwa aliouacha marehemu Maalim Seif, hivyo inapaswa kuenziwa.
Na matatu ya kuyaepuka. La kwanza ambalo katuachia kubwa ni kutujengea umoja, kiasi ambacho sote sisi na kwa Zanzibar hasa nazungumzia, wewe utoke leo hapa uende zako Msuka Pemba, unajiona kama ni mtu wa Msuka, na wa Msuka akichukuliwa akiletwa Nungwi anajiona kwamba yuko kwao. Kilichotuunganisha umoja, kazi aliyoifanya Maalim kwamba tunatafuta nchi yetu na hatuwezi kuipata kama hatujakuwa wamoja. Hilo moja, sitaki kurefusha kwa sababu ya muda. La pili ambalo alituachia na akatufundisha sana ni ukweli.
Mheshimiwa Othman amemaliza ziara yake kwa kukutana na viongozi na wanachama wa chama hicho kutoka mkoa wa Kaskazini B kichama.